Jaji Mkuu wa Uganda Mheshimiwa Alphonse Chigamoy Owiny Dollo amefanya ziara ya kutembelea Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto Ija na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa. Katika ziara hiyo ameambatana na maafisa 12 kutoka nchini Uganda, akiwemo jaji kiongozi, msajili wa mahakama, mwenyekiti wa baraza la uongozi wa JTI, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya JTI na viongozi wa International Development Law Organization kutoka nchini Uganda. Awali akizungumza, Jaji Owiny Dollo amesema lengo la ziara hiyo ni kwa ajili ya kubadilishana uzoefu wa jinsi ya kuandaa maafisa mahakama ambao wamepangiwa majukumu yao mapya na kujifunza jinsi ya kuijengea uwezo taasisi ya mafunzo ya kimahakama ya nchini Uganda JTI, sanjari na kujenga ushirikiano katika masuala mbalimbali yanayohusu vyuo na jinsi ya kuwezesha mahakama ya Uganda kufanikisha katika maboresho ya kiutendaji.
How we prepare our judicial officers to exercise their function to the satisfaction of the people. In my constitution, the one of the Republic of Uganda, judicial authority stems from the people. We exercise it in the name and for the people. So it is incumbent on us that we ensure that that power which they've given us, we exercise it to their satisfaction.
Mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo na jaji wa mahakama ya rufani Dr. Gerard Ndika amesema ujio huo ni fursa muhimu ambapo ataitumia kwa kujifunza mambo mbalimbali na kubadilishana uzoefu wa jinsi vyuo vya mahakama vinavyofanya kazi.
Within the auspices of the East African Committee for Judicial Education. But as possibly you will agree with me, those meetings, when we meet there, it's more or less more talk and a little action. They are more or less talk shops, but we can agree. The beauty of our institute is that we have quite a lot of memoranda of understanding with quite a number of institutions, international and local. And within that framework, we have delivered training programs. We have conducted research. We have produced quite a number of publications in collaboration. If that has been possible, for example, with UNESCO or UNICEF, why can't it be possible with our brothers and sisters within the framework of our collaboration between JTI and IJA? So I think we should not let this opportunity slip through our fingers. We can agree. Maybe by next year we should have a publication in a particular area of the law.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo ambaye pia ni jaji wa mahakama ya rufani Dr. Paulo F. Kiwelo anasema
Tulikuwa na ugeni wa Jaji Mkuu wa nchi ya Uganda akiambatana na jaji kiongozi, akiwa ameambatana vile vile na mkuu wa taasisi ya mahakama, yani chuo cha mahakama cha nchini Uganda, pamoja na uongozi mzima wa chuo, lakini wakiwa na msajili mkuu vile vile wa mahakama ya Uganda. Walikuja nchini kwa lengo la kuja kujifunza namna ya uendeshaji wa chuo kama cha kwetu. Wametembelea mahakama ya Tanzania kwa sababu wameona kuna kitu cha kujifunza. Mahakama ya Tanzania imekuwa kwenye maboresho kwa muda mrefu, lakini wenzetu wa Uganda sasa hivi wako kwenye maboresho ya mahakama pamoja na chuo. Na katika maboresho yao ni kwamba mwaka 2020 imetungwa sheria ya uendeshaji wa mahakama ambayo katika sheria hiyo imeanzisha chuo, na hivyo basi waliona kuna kila sababu ya kuja kujifunza kwetu ili kuona namna gani wanaweza kuboresha utendaji kazi wa chuo cha mahakama cha nchini Uganda. Wamekuwa hapa kwa siku tatu. Walianza Dar es Salaam, hapo walikutana na Mheshimiwa Jaji Mkuu, walizungumza naye, lakini wakaeleza sababu kwa nini wamekuja, lakini wamekuja kwetu. Kwa mmoja alikuja kuangalia muundo wa chuo, namna gani majukumu ya chuo yanatekelezwa, na namna gani tunapata wawezeshaji, na namna gani chuo kimefanikiwa. Lakini kikubwa ambacho kimewavutia zaidi katika safari yao Ni eneo, namna ambavyo chuo kina eneo kubwa sana. Vyuo vyote vya kimahakama duniani hakuna chuo ambacho kina, vingine havina maeneo kabisa, kama wenzetu wa Kenya eneo sio la kwao, lakini wenzetu wa Uganda kwa kweli wana eneo, wao wana eka 2, sisi hapa tuna eka 70. Kwa hiyo hicho ni kimoja ya kitu ambacho kimewavutia sana. Lakini vile vile ukiangalia watumishi, wao wana watumishi 24, sisi tuna watumishi 104. Lakini sisi vile vile tunaendesha mafunzo mengine zaidi ya mafunzo ya kimahakama, tuna mafunzo ya sheria. Kwa kimsingi walikuja kujifunza ili kuona namna gani wanaweza kaboresha utendaji wao wa kazi.
Tulichagua shule hii ya Institute of Judicial Administration Tanzania kama njia ya kuonesha wenzetu kule Uganda jinsi wanavyoweza kujiwezesha ili kuanzisha shule kama hii upande huo, na pia kujifunza ni vipi shule hii imeweza kufaulu sana katika madarasa yale ambayo imekuwa ikiyatekeleza katika mambo ya kisheria. Manake ni muhimu sana kuendeleza masomo kwa wanasheria ambao wako katika mahakama, na shule kama hizi ndio muhimu manake zinawezesha sana wanasheria ambao wako kwenye mahakama, yani majaji, mahakimu, kukaa na kuzungumza mambo ambayo yanatokea siku hizi kama cybercrime, mambo kama mambo ya biashara yanayobadilika kama Bitcoin. Ni shule kama hizi ambazo zinawezesha wao kukaa mahakama kama mahakimu kukaa na kufahamu njia ipi wanaweza dumisha sheria na pia kusaidia katika kuelewa ni mageuzi ambayo yanayoendelea ya kisheria.
Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA kilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 1998 na kuanza kazi Oktoba 23 mwaka 2002, ambapo ziara hiyo ni sehemu ya ushirikiano kati ya mahakama Tanzania na mahakama ya Uganda na ujirani mwema kati ya nchi hizi mbili. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.